Habari za leo hapa nitakuelezeeni namna ambavyo umekuwa ukijisababishia changamoto ya vidonda vya tumbo kwa wewe ambaye una ile usiku, yani kuanzia jioni wewe unajisababishiaje vidonda vya tumbo. Lakini pia kwa mtu ambaye tayari ana changamoto ya vidonda vya tumbo, huyo ndo vinakuwa hatari zaidi. Kitu namba moja, unakula baada ya saa 2 usiku. Na unachokula baada ya saa 2 usiku na unalala tu mara tu baada ya kula. Ndugu yangu wewe, vidonda vya tumbo viko njiani vinakuja, ila kama unavyo tayari utapata maumivu makali sana usiku. Lakini namba mbili ni kula chakula kizito. Unakula ugali mgumu kabisa, hicho ni moja ya chakula kizito. Unakula wanga, unakula vyakula vya mafuta usiku, hiyo inajitengenezea mazingira asidi ikimwagika tumboni iende kuchoma kuta zako za tumbo, upate vidonda vya tumbo. Lakini pia usiku huo huo wengi amekuwa mkitumia pombe, unatumia kilevi pombe ni hatari sana kwa afya yako, na ndo mazingira ambayo unajitengenezea kabisa mazingira mazuri ya kuweza kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux na uvutaji wa sigara. Lakini pia mwisho unakuta mara nyingi unalalia upande wako wa kulia. Unapolalia upande wako wa kulia, na maana ni tumbo linakuwa juu ya umio, kwa hiyo ni rahisi asidi kuweza kurudi kifuani. Pamoja na hayo, haulalii mto. Kwa hiyo ndugu yangu, kama uko hapo unazidi kujichimba, kama una changamoto tayari inakuwa ni